Kuporomoka kwa jumba moja katikati mwa mtaa wa Old Town kumezua cheche za maneno na hisia tele kutoka kwa wakazi, wengi wakilalama kwamba waliweza kulalamika kwa idara husika pamoja na mwekezaji, ila lalama zao hazikuweza kusikizwa.
Matatizo, mashakil, hakuna tunachosikizwa sisi hata kitu kimoja. Ambao kwamba hawa walipoanza kuja walikuja na mwendo mzuri, walikuja wakatuambia, walikuja wakitualika na tukenda mpaka katika misikiti yao, tukenda wataka kutengeneza jengo kama hili.
Ni kama hawa watu walikuwa hawakututilia maanani yale matakwa walikuwa sisi tuzungumze na wao. Hii ajali isingetokea kama ilikuwa ushirikiano baina yetu na yao iko. Walituita mitingi wakati nyumba ya kwanza kuathirika ni ile nyeupe pale. Tukaja tukakaa na wao chini tukawaeleza. Tukawaambia hii kazi haiwezi endelea kwa sababu muda mnavyozidi kuchimba hizi nyumba zaathirika, kwa sababu hizi nyumba ni za zamani na nyinyi mnafanya mjengo wa kisasa.
Hii ni kutokana na kwamba walipinga mradi huu na sasa baadhi ya nyumba tayari zimeanza kuonyesha nyufa, na kando na hilo kuna sehemu za kutembea, wengi wao wakisema kwamba sasa kutembea katika baadhi ya mitaa imekuwa ni hatari kubwa.
Sasa ikipata athari moja, ujue na nyingine ishakupa signal, hii hapa imetulekea. Tuko tuko, lakini hii ina athari. Ile nyingine kule nyeupe ina athari. Na ukiangalia hizi njia ndio milango ya watu kupita na ndio njia watu wanapita. Tutaziba njia ngapi? Pili, kukiingia kama athari kama hii, hakuna gari yapita, kwa sababu hawa walipoanza ujenzi mpaka njia ya barabara walituibia.
Wakaanza ujenzi sio ule walokuwa wataka kujenza. Wametengeneza, wamechimba visima. Ninavyofahamu mimi, ninavyoviona kwa juu ni visima 20. Wamechimba kwa yale madude ya visima, na ambao kwamba dude lile likija hapa, hii nyumba hii na nyumba hii inaathirika, dude moja tu kutimba kisima. Je, madude 20 haya upande huu sijui ni madude ngapi, ndio wakati ya beams nani. Sasa jambo la kwanza ililoleta athari, sewage zilipasuka hizi zote. Hakuna manispaa walokuja wala hakuna watu wa county wala wanani walokuja wakatusaidia.
Mji wa Old Town ni mji wa kitalii na nyumba hizi pia ni kitega uchumi kwa wengi. Biashara zinazoendelea hapa, watalii wa humu nchini na mataifa nje hupenda sana kutembelea mji wa Old Town. Sasa wakazi wakihisi kwamba uchumi wao huenda ukaathirika kwa majumba mapya.
Hivyo mtu akitia ujenzi ile okay ijulikane yatoka wapi. Asingeweza kujenga kama hakupata okay kutoka katika hizo authorization nyingine ambayo siko. Ukweli urongo jamaa?
Kabisa.
Kwa hivyo sisi tuna uchungu, hatuwezi kulia mbele ya manini tukaonesha machozi, lakini sisi twalia ndani ya roho kwa sababu kesho hatujui who is next.
Tuna wazee ndani ya nyumba.
Tuna wazee ndani ya nyumba, tuna wagonjwa ndani ya manyumba, tuna watoto wachanga. Mimi na yeye tuweza kutoka mbio, lakini yule mtoto mchanga na mzee tunamlekeza vipi jamaa?
Sasa wanachokitaka ni fidia kwa wale ambao waliweza kuathirika na kuporomoka kwa jumba hili. Kando na hilo, wanataka kusitishwa kwa mradi huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.